Zangu, kila lenye mwanzo lina mwisho wake. Furaha haina mwisho, lakini napenda nichukue fursa hii, mama mkuu, nikushukuru kwa kunipa fursa tena ya kuja Huruma baada ya miaka karibu 28 hivi. Nashukuru mno kwa kunipa fursa hii. Baba Vika, nashukuru mno kwa kuweza kumshauri Baba Minde anipe fursa hii pia ya kuja na kujumuika na dada yangu katika jubilei hii ya miaka 50. Ndugu zangu mapadri, asanteni sana kwa ukarimu wenu wa kufika kwa wingi hivi. Maana yake mnathamini sana utawa, mnathamini sana kazi ya dada zetu kama watawa. Dada zangu, nimesema wawekwa wakfu, yani watawa, ni mashuhuda wa Injili ya Kristo. Na hatuwezi, kanisa haliwezi likawa lilivyo bila karama zenu, wewe na mwenzako na mwingine yote, yeyote yule. Nisema jimboni na mashirika 7 ya kitawa ya kike, mashirika 3 ya wanaume, lakini lenye nguvu linazoweza kufikia na wale ambao sio wenzetu. Zanzibar ni 99% sio Wakristo, lakini tunawafikia wote kwa sababu ya kile tunachofanya pamoja. Tuna moyo wa kuweza kufanya nao kazi, tuko wapole na wenye upendo, na wanaotufungulia njia, ndugu zangu, tena watawa waweka wakfu ni nini? Watawa wa kike, mna nafasi nzuri mno ya kuinjilisha kwa ushuhuda, sio kubatiza kwa maji, kuinjilisha kwa ushuhuda wa upendo na ukarimu na mashirikiano. Mama mkuu, na shura yako Baba Matika ameshanipigia kampeni ya kutosha. Miaka 90 nilipata fursa ya kwenda ya kufanya mwaka 83 mpaka 90 nilipata fursa ya kufanya kazi kusini mwa Zambia kama misionari. Nikapata fursa ya kwenda jimbo la Chipata. Nikakuta dada zetu wa mlima Kilimanjaro, mabibi wetu wa mlima Kilimanjaro wanatoa utume pale Chipata, na utume unaosifika na unaoaminika. Baba wakati huo alikuwa askofu mkuu, baadaye akaja akawa kardinali wa kwanza Zambia. Ndiye alikuja hapa akaomba masista wakaenda kule. Bahati nzuri nilipomaliza shughuli zangu Zambia nikarudi huku nikachaguliwa kuwa askofu wa Zanzibar. Sikuomba dada zangu, lakini niliulizwa, sikujua naenda wapi. Nikasema kwa msaada wa Mungu nitafanya, maana kuna wengine wameshaanza kule. Na nilikubali kwa sababu kule kuna miguu ya wenzangu. Kanisa la Zanzibar lilianzishwa na shirika la Holy Ghost ambao wanajiita Spiritans sasa. Mama mkuu, nakukumbusha pia, huwezi ukaandika historia ya shirika la bibi wetu wa Kilimanjaro kamwe kama utagusa historia ya wana shirika la Roho Mtakatifu. Nafurahi mno nimeona picha na nimechora picha zao wale waanzilishi wa kwanza, nadhani mtaendelea kuzienzi. Nitawakumbusha ndugu zangu ambao makao yao yako Arusha, wakuze huu uhusiano na tuwe na mahusiano ya karibu nani. Haiwezekani mkawa mlivyo kama hamkuchota chochote kwa babu zenu waliowaanzisha. Sidanganyi hilo. Kwa wale walimweka 50 na 60, mnawakumbuka jamani wale wakina Munji, wale walitembea nani, na kwa sababu walikuwa wanajua njaa ya jimbo la Moshi wakati huo ni uinjilishaji kwa kufundisha imani, na kweli wakawaanzisha kwa nia hiyo, kufundisha imani katika jimbo la Moshi, na imani hiyo ikaweka mizizi mno. Yaani mizizi ya jimbo la Moshi ya imani ni mfano kwa Tanzania nzima. Mama, unanisikia? Sio kwamba wamekenda Zanzibar tu, Zambia tu, wapo karibu kila jimbo. Seminari zetu kuu ni hawa wanatoa huduma. Nikaenda Kenya na waona dada zetu ndio wanatoa huduma. Hata dada yangu alikuwa huko anatoa huduma Kenya. Kwa hiyo mnaaminika kwa zile karama zenu na kujitoa kwenu, uzuri wenu, na naomba msipoteze hilo kwa wale wa vijana wanaoingia sasa wa mtandao. Nini hamchagui utume?
Kama umeitwa mahali unaufanya kwa moyo wako wote, hata kama wengine wakisema hiyo sio kazi ya watawa tena. Naomba nini muwe mfano wa kuwa mstari wa mbele. Utawa haubagui kazi kama kuna watu ambao wanakuhitaji na wanahitaji huduma yako. Mimi Zambia, Zanzibar yangu, mama Teresia, mama yangu mkuu, mimi hesabu miaka miwili ning'atuke nami nikastaafu kidogo, lakini bado Zanzibar inawahitaji kwa ushuhuda wa karama zenu. Mlianzisha pale lakini mmepaacha, na waomba murudi muweke ile nia. Utume upo. Njoo mama nikuonyeshe mahali pa kuweka nyumba ya shirika. Njoo tusaidiane tuweke nyumba ya shirika, muwe mashuhuda wa mahali ambapo wengi sio Wakristo lakini wanatuhitaji kwa sababu ya kazi zetu. Ndugu zangu wanashangwela, wanajumuiya, wanajubilei, napenda niwapongeze tena sana na wadhamini sana kama watawa. Kama sio watawa wa kike wamenishika Zanzibar, nikasimama kwa miaka 28 hiyo, hakika nawaambia ingekuwa rahisi. Shida zilizotokea miaka 2012 na 13 ambayo nimepoteza mapadri, watawa walibaki kidete. Waliambiwa warudi, hali sio nzuri. Wao wa kwanza waliambia baba askofu, uwe na moyo, usiondoke. Ukiondoka wewe na sisi tutaondoka. Tumebaki na hali imekuwa shwari, mnaalikwa karibuni tena. Ndugu zangu, asanteni sana. Ndugu zangu, asanteni sana. Ndugu wazazi, naomba msikate tamaa. Mama mkuu amewaomba miito hii ya kuhesabu watoto wawili watatu, ni hao watoto tuliopeleka Dar es Salaam na mjini. Hawa vijana wetu wanaofanya kazi za mashati meupe hawataki zaidi ya watoto wawili. Akiwa na watatu, mama mkuu anatafuta mwanamume. Labda alikuwa na wawili, wa kwanza wa kike, wa pili tena wa kike, anasema tubahatishe tupate wa kiume. Ndio utapata wana watatu. Wengi ni kama wameweka makusudio ni wawili wawili, lakini mtoto ni mtoto. Baba uliyepata, kaka uliyepata msaada, ukapata neema, ukapata mchumba, Mungu akakupa nguvu ya kuleta uhai katika familia yako. Tumia nguvu hiyo ndugu zangu. Wengi wanasema sina mshahara wa kuwalisha, watakuwa maskini. Kule kwetu wasema yahe mtoto ni riziki ya Mungu. Kama Mungu amekujalia mtoto atakuonyesha namna ya kumlisha. Sisemi hivyo mimi. Nasema upange, usikatae, kwa sababu Mungu ana njia ya kuweza kumlisha na kumtunza. Na juhudi zako na yule mwenzako, mfanye kazi pamoja kwa mashirikiano. Ndugu zangu, asanteni sana kwa kunialika. Asanteni sana kwa kuwa nani, na naendelea kuwaombea wanashangwela wetu washamiri waeneze utume huo. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.